BMG, PamojaDaima.
Naitwa Dr.Sekela Mwakyusa, ni mkurugenzi mtendaji wa AGPAHI, ambayo ni taasisi ya Kitanzania inayofanya kazi kushirikiana na serikali ya Tanzania kutoa huduma za afya hasa kwa watu wenye virusi vya ukimwi na ukimwi. Na tunafanya shughuli zetu kutokana na ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia CDC. Leo tupo Mwanza, tunakutana na wadau wote ambao wanafanya shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi ili kusudi kupanga mipango na kuweka mikakati hasa tukijibu matokeo ya utafiti ambayo yalitangazwa kwenye siku ya ukimwi duniani Disemba mosi 2017. Tumekutana na uongozi wa mkoa na halmashauri zote na watendaji katika idara ya afya pamoja na partners mbalimbali ambao wanafanya kazi kwenye vituo vya afya pia kwenye jamii ili kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wamepata maambukizi ya VVU na ukimwi wanapata huduma. Tunafanya mikakati ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba tunapata huduma hizo. Pamoja na kutoa huduma za kinga na matunzo kwa watu wenye virusi vya ukimwi ambao ni watu wazima na watoto, pia huwa tunatoa huduma za uchunguzi wa dalili za saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Kwa hiyo leo tulikuwa hapa na tulikabidhi mashine 5 ambazo tunaziita cryotherapy machine ambazo zinatoa tiba mgando kwa wamama ambao tunawakuta wakiwa wana dalili zile za mwanzo za kansa za shingo ya kizazi. Kwa ujumla tunasapoti vituo 20 katika mkoa wa Mwanza kwa huduma hiyo, na baada ya kutoa hizi mashine 5 tutakuwa na jumla ya mashine 18 ambazo zitakuwa zinatoa huduma hiyo kwa wanawake ambao wanafikia kwenye huduma na vituo vile ambavyo tunavisapoti. Pamoja na hiyo tumetoa computers. Kwa ujumla toka tuanze mradi tumeweza kukabidhi kompyuta 82 kwa mkoa wa Mwanza ambazo zinatumika kwa ajili ya kutunza taarifa za watu wenye VVU na ukimwi, lakini leo tumeleta kompyuta 18 ambazo zitasaidia katika kuangalia zile takwimu za dawa za ARV pamoja na magonjwa ya nyemelezi.
Kwamba kwenye tafiti za mwaka 2011-12 tulikuwa na maambukizi kiasi cha asilimia 4.2. Lakini kwenye tafiti zilizofanyika mwaka 2016-17 tumepanda kwenda kwenye asilimia 7.2. Mimi naamini pamoja na kikao hiki kufanyika kujadili changamoto nyingi za mapambano ya VVU na ukimwi, lakini nafikiri mtapoteza muda mwingi sana kujua jinsi gani nini haswa kimesababisha athari hii kupanda kwa kiasi hiki, kwa sababu katika mazingira ya kawaida tulitegemea ishuke, sasa imepanda. Kwa hilo ni kubwa ambalo tunategemea kikao hiki cha wadau kitoke kikijua chanzo, lakini kujua chanzo peke yake haisaidii kitu. Cha pili ni kukaa na kuona kwa pamoja tunaweza kufanya nini ili tushushe kiasi hiki cha maambukizi na tutoke na mikakati.
BMG, PamojaDaima.